Naam, virusi vya UKIMWI vinaweza kuenezwa kutoka kwa mama hadi mtoto anayenyonyeshwa.
Hata hivyo, matumizi ya dawa za kudhibiti makali ya ugonjwa huo na kuwa na idadi ndogo ya virusi hivyo kwenye damu wakati wa ujauzito na katika kipindi cha kunyonyesha hupunguza uwezekano wa maambukizi hayo.
Kina mama wamehimizwa kuwa kwenye mstari wa mbele kuwalinda watoto wakiwa wangali tumboni kupitia uzingatiaji wa maagizo kuhusu matumizi ya dawa na kupimwa mara kwa mara ili kupunguza maambukizi kutoka kwa mama hadi mtoto.
Haya yanawadia huku serikali ya kaunti ya Makueni ikizindua mwongozo kuhusu maambukizi ya UKIMWI ambao unalenga kukomesha maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto ifikiapo mwaka 2027.
Kundi la wanawake katika kaunti ya Makueni linasherehekea mahafali ya watoto wao. Hata hivyo, si mahafali ya kawaida, kwani ni sherehe ya kuwashangilia watoto 40 ambao hawana virusi vya UKIMWI licha ya kuzaliwa na kina mama wanaougua ugonjwa huo.
Then I asked doctors, is it possible to get a negative baby? The answer was yes. If only you are adhering well on your medication and virally suppressed.
2,607 babies were confirmed to be HIV free at 24 months post-delivery. So these individuals here are representing those 2,607 babies who are now HIV free. So let's all congratulate.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. ameahidi kuzidisha uhamasisho kuhusu ugonjwa wa UKIMWI ili kuepusha uwezekano wa watoto kuzaliwa wakiwa na virusi hivyo kutokana na sababu ambazo zingeepukika.
Rarely do we find just to take a stock, take a moment and say, we have made an achievement of ensuring that the next generation of Makueni residents and Kenyans will live without HIV. It's important.
Wanaume hata hivyo wamehimizwa kukumbatia mtindo wa kupimwa mara kwa mara. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF, watoto walio na umri wa chini ya miaka 15 hujumuisha 4% ya watu walio na virusi vya UKIMWI ulimwenguni, 10% ya maambukizi mapya na 13% ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo. Watoto walio chini ya umri wa mwaka mmoja ni miongoni mwa watu walio katika hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa UKIMWI. Takwimu zinaashiria kwamba mtoto mmoja kati ya watatu wanaozaliwa na kina mama walio na UKIMWI hukosa kubainisha mapema hali yao.
We are approaching HIV epidemic control. So that means that we should start seeing less and less individuals living with HIV and less individuals dying from HIV.
Nancy Okware, Darubini.